Haleluya! Pigieni Bwana makofi. Amen. Kwa majina wasionijua naitwa Nicholas Daniel. Kwanza mpe jirani yako mkono, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Kwanza kabla sijaanza somo langu, naomba niwafundishe kitu. Nikisema God is good, nyie mnamaliza every time. Nikisema every time, mnamaliza God is good. God is good every time. Every time. God is good. Hallelujah. Somo letu la leo ni ujasiri. Wanaoandika andika somo ujasiri. Kwanza tunaanza, ujasiri ni nini? Ujasiri ni kufanya kitu usichokiweza. Amen. Ujasiri ni kufanya kitu usichokiweza. Kwanza twende tukaangalie Marko 5 mstari wa 25. Aliyofika naomba anisomee. Marko 5 mstari wa 25.
Tasoma. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Amen. Marko 5 mstari wa 25. Nao nasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, mara chemichemi ya damu yake ikauka na kufahamu mwilini mwake kwamba amepona. Msiba kulie. Amen. Mwanamke huyu aliyetoka damu kwa miaka 12 aliposikia habari za Yesu, kwanza kabla hajasikia habari za Yesu, alipita kwenye kila hospitali, na Biblia inasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, kwamba aliteswa sana na mikono ya matabibu. Ila aliposikia habari za Yesu Kristo kwenye makutano, akaenda kugusa vazi lake, na mara hiyo hiyo chemichemi ya damu Mwanamke huyu ujasiri wake mwenyewe ulimsaidia, na ukiendelea kusoma inasema Yesu alimwambia yule mwanamke, amani yako imekuponya, kwamba ujasiri wako mwenyewe ndiyo uliokuponya. Haleluya! Na sio tu kwa huyu mwanamke, hadi kwa kanisa hili la Shalom tunatakiwa tuwe na ujasiri, maana tunaye Yesu Kristo. Haleluya! Pia twende tukasome Zaburi 27 mstari wa kwanza. Zaburi 27 mstari wa kwanza. Na aliyofika naomba anisomee.
Nitasoma. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, uzima wangu, nimhofu nani?
Amen. Mstari huu unatuambia kwamba Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimhofu nani? Haleluya! Tunatakiwa tuwe majasiri kwa sababu Bwana tuliye naye ni Bwana ambaye mwenye nguvu na mamlaka yote.
Tuwe karibu na Mungu, maana ukisoma Biblia kuna stori nyingi sana, yaani mpaka wewe utashangaa uzuri wa huyu Mungu wetu. Sasa swali linakuja, adui wa ujasiri ni nani? Sio mtu mwingine ila ni hofu. Hofu ikikujia, ujasiri ni lazima utakutoka. Kwanza twende tukasome za Mathayo 14 mstari wa 28 hadi wa 30. Aliyefika naomba anisomee. Mathayo 14 mstari wa 28 hadi wa 30. Haleluya!
Nitasoma Mathayo 14 mstari wa 28 hadi 30. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. Amen.
Haleluya! Mstari huu unasema kwamba Petro alipomwona Yesu akajibu akasema, ikiwa ni wewe Bwana, niamuru nikufuate. Sawa, aliamuriwa akaja, lakini alipoona lile wimbi kubwa likija, alianza kushikwa na hofu, na hofu ni kitu kibaya sana. Ndipo alipoanza kuzama na akaanza kupiga yowe. Haleluya! Kwa hiyo hofu ilipomshika Petro, ndipo alipoanza kuzama. Kwanza kabisa alianza vizuri, alikuwa na roho ya ujasiri, ila vile alipoona wimbi likikuja, hofu ikamjia, akaanza kuzama. Haleluya! Haleluya! Amen. Sasa nitamaliza, naomba twende tukaombe ili Mungu atujaze roho ya ujasiri kama yeye mwenyewe alivyo. Praise team, naomba ule wimbo unaosema umeinuliwa juu, Yesu Yesu. Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, Amen. Mmekuwa nami mkinisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Amen. Mungu awabariki.